Usalama wa Afrika Mashariki na ya Kati lazima uzungumzie pia uchaguzi wa Kenya. Kenya imeingia katika uchaguzi huu wa awamu ya tano. Uchaguzi wa awamu ya tano ni wa mazingatio. Leo tunaingia katika uchaguzi wa Kenya wa awamu ya tano, hauna mabadiliko, ila kuna tafsiri, kila mtu kwenye tafsiri yake kuulazimisha tu. Uchaguzi wa Kenya ulikuwa ni wa uwazi, wa ukweli na wenye utulivu na usalama na amani. Sasa tafsiri hizi, tafsiri sahihi, Kenya bado haijatulia. Wa Kenya yale matairi hayajaandikwa mjomba wala shangazi. Tairi inaweza kuchonga mama yako, baba yako, ndugu yako, lakini kwa lugha za kistaarabu, muungwana hachomi matairi. Muungwana anarudi na tazama tumekwama wapi kwa faida ya nchi yetu. Muungwana urudi, tumeambiwa nini kanisani, tumeambiwa nini msikitini, viongozi wetu wa dini, wewe tija, kiongozi wewe dira. Sasa kiongozi akishika kiti anaponda, mwananchi afanyeje? Kwa hiyo kila mwenzake ni mtegemezi katika siasa. Kuvunja makundi, kuvunja makambi, kuvunja ukabila, kuweka umoja wa kitaifa na kuweka malengo mbele na taifa la Kenya mbele na kuelimisha jamii. Upungufu wa elimu ya uraia umeigharimu Kenya. Wakenya wameishi miaka yote hii kwa mazoea na ni hatari. Vyama vya Kenya vimeibuka juu vikitafuta ushindi, lakini elimu ya uraia, elimu ya vyama vya siasa Kenya ni 5% tu. Pale ni umwamba na ubabe. Chagua Jaluo, chagua Luo, chagua Kikuyu. Pale hakuna lugha ya kumzungumza mwananchi, hakuna lugha ya kuzungumzia taifa, hakuna lugha ya kuzungumza utaifa, hakuna lugha ambayo italeta amani na utulivu katika nchi. Ni lugha ambayo inatakiwa sasa watoke, warudi kwenye katiba. Wamesema katiba, lakini katiba ya kudanganya macho, katiba yenye kuleta umoja na upendo, umoja wa kitaifa, madhehebu yote, makabila yote, dini zote zinazungumza lugha za amani na utulivu. Na wote hawa wawili, Ruto na Odinga, wao ndio macho ya taifa. Wao wakiacha nani ameshinda nani akushindwa, kwa faida ya nchi ya Kenya. Hata kama tena mahakama uchaguzi utarudiwa, basi liwe somo. Vyama vyote viingie uwanjani, waanze kusomesha makada wao elimu ya uraia, elimu ya upendo, elimu ya amani, elimu ya utulivu inahitajika Kenya kwa 100%. Vinginevyo chaguzi zitaendelea hivi hivi. Uchaguzi wiki moja, funga maduka, hali ya hewa imetulia, ndio endelea biashara. Kwa hiyo Kenya ni chaguzi tutapongezana, lakini bado 70% Kenya wana masuala ya ukabila. Kwa hiyo lazima elimu ya uraia. Bahati nzuri Afrika Mashariki na bahati, kuna chuo kikubwa kimefunguliwa Pwani, Bagamoyo, chuo cha diplomasia siasa. Waje mataifa mengi wajifunze siasa, namna ya kukaa na wananchi wao, namna ya kuwa wavumilivu kisiasa. Uvumilivu wa kisiasa Kenya haupo. Mtu anachukua kiti kuponda hadharani, TV za dunia nzima zinamulika. Kenya iko salama, ni askari na jeshi nasimama pale, basi watu natii, lakini amani na utulivu haupo. Hivi vitu Watanzania tusiombe na tuvikemee, tuvilani, na tusomeshe watu wetu wajue siasa, waelimishe watu wao, na rushwa ipungue, na kero za wananchi zisikilize, na usalama wa mipaka yetu, usalama wa raia na mali zao na haki zao, ni usalama wa vyama vyote kwa ujumla.